Sasa sisi tujijue umeumbwa kwa namna, ndio maana tukaja sasa kwamba tusiende mbali sana. Mwanadamu ana mwili, ana nafsi na ana roho. Jijue, bila hivyo itakusumbua. Tukaja pointi namba 2 kama sio 3, Jumapili iliyopita nikazungumzia mambo haya. Namba 1, moja ya andiko lilotupeleka hapo ili tuelewe vizuri ilikuwa ni Korinto ya kwanza 13:13. Inasema, sasa basi inadumu imani, tumaini na nini? Na upendo, na lililo kuu katika hayo ni upendo. Nilitumia andiko hilo sasa ili kuleta uelewa juu ya mwili, nafsi na roho, kwamba kilicho cha thamani ni wewe roho. Tulishaelezea huko nyuma, na Yesu alisema Yohana 6:63, roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Kwa hiyo tukatoa ushauri kwamba mara nyingi tumegharimia mwili, iwe mavazi, iwe vyakula, si mbaya, lakini tukasahau sisi roho. Na nikasema kwamba Jumapili ya leo nitazungumza mahitaji makuu, si yote, baadhi ya makuu ya mwili wako, nafsi na roho yako. Ndio hapo ambapo nataka nianzie siku hii ya leo, ili tuende vizuri, uweze kujua. Ndugu zangu, wanasaikolojia na wasomi wakasema mahitaji makuu, wakaanzia nini? Chakula, alafu ndio mnasema basi mavazi, alafu malazi, ndivyo vitu vikuu. Sasa mle ndani kuna branch nyingi. Ukija kwenye chakula huko, yaani ukija huko kwenye chakula kuna vitu vingi. Ukija kwenye shida malazi, yaani makazi, mtu awe na nyumba nzuri na nini. Ukija hapo kwenye mavazi, na kuna maelekezo chakula kiweje na vikongozi vyake na dondoo zingine. Haya makazi yaweje, inazungumzia pia mavazi. Biblia inasema ya kustiri maumbo, mavazi yenye staha. Sasa kitu ambacho nataka nikizungumzie kwa kina hapa, mimi naweza nikasema ili twende vizuri na pale ambapo nataka upaelewe kwamba mojawapo ya hitaji kuu la wewe mwili, huu mwili wako, ni pamoja na afya. Sema afya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninaizungumzia afya kwa nini inasumbua? Nasema inasumbua leo. Sikuhukumu unayepitia kwenye mapito ya kiafya, lakini nataka nizungumze na wewe ambaye uko vizuri, na hata kama wewe ambaye kuna kanisa moja ilikuwa inaitwa dash dash dash, unalifahamu nadhani. Wao wanasema mtu aliyeokoka marufuku kuugua. Ukiugua unafukuzwa, sio kutengwa, maana umetenda dhambi. Wakati Biblia inaeleza hata watumishi wa Mungu walipita kwenye changamoto, lakini Mungu aliwatetea. Tunataka upokee uponyaji, lakini tunataka wewe uliye salama ujue namna ya wewe.
Huko hapana. Ukisoma katika Timotheo ya pili 3:1 inasema ufahamu ya kwamba siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Ndiyo maana katika Luka nadhani kuna kitu kinaweza tauni. Ukisoma katika dictionary ni maradhi ya namna mbalimbali. Ni Luka 21 nadhani. Sikuogopeshi, lakini nakutahadharisha. Ukianzia hii sura nzima inazungumzia mambo ya siku za mwisho. Luka 21, labda kukomboa wakati nianzie mstari wa ngapi pale? Wa 10. Kisha aliwaambia, taifa litaondoa kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Hebu tuache mengine hayo, tuzungumzie kwamba magonjwa kila kuchwapo, mpaka presha sijui ya macho, vitu ambavyo tukuvisikiaga sisi. Sitaki uishi kwa hofu, lakini kujua upo kwenye hatari. Nayo ni elimu, nayo ni usalama. Wewe imagine mimi sawa, niwe naenda hivi, niwe naenda hivi, niwe naenda hivi, alafu huku sijui nimeshafika mwisho, nini kitatokea? Ndio maana nataka ujue hili kwamba tupo kwenye siku za mwisho, magonjwa kila kuchwapo, na afya ni mtaji, usicheze na afya. Naomba tafadhali. Moja kati ya maandiko ukisoma Mithali 23 inasema linda sana moyo. Kwa hiyo hiki niseme kwenye afya, usicheze kijana, linda afya. Mpaka tunasema ukimwi hauna chapa hapa. Unamwona binti anakuzungushia macho, utafikiri mbona degedege jamani, kumbe ana maukimwi, utakufa. Linda afya, kijana au binti. Zamani walikuwa mtu miezi 2 tu ukimwi kuondoka. Siku hizi wanatumia madawa ya kufubaza. Niko na unamwona mchungaji anamwita binti, akikubali inshallah, akikataa hakuna kesi, amenikatakataa, kwani lazima? Kama ni kwaya muendelee kuimba pamoja, kama ni kuabudu mwabudu pamoja, usihame kanisa. Akisema ndio, cha kwanza vipimo. Nazungumzia afya. Sasa mkianza kula chakula jikoni hamjawekewa, kwenye meza hamjakaribishwa, ni kazi nayo hiyo namna gani? Niangalieni vizuri vijana, acheni, msicheze na afya. Huwezi kufanya chochote, umekorofoka. Wale waliopata msiba huo kabla ya mafundisho kama hayo, basi Mungu atakwenda kuwasaidia, sio wewe. Jiponye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukuelezea summary afya kupitia elimu ya afya, nayo ni kiroho. Mwingine naishi tu, hamna kupima hospitali, mimi naishi kwa imani. Hapana, jua afya yako. Tutazungumza Jumapili, ndio maana muda umetuishia. Leo nizungumze machache hapa, lakini nazungumza hivi: usicheze na afya. Mwili unahitaji afya.
Mwili ni hekalu la wewe mwanadamu unaishi, ule mwanadamu anakaa ndani ya mwili. Siku moja nilikuwa nazungumzia hii mara fulani tu kwamba roho inapokuwa kwenye mwili ni kama mtu kwenye nyumba, milango na madirisha yamefungwa, hawezi kusikia. Hata kama anasema kuna gari, kuna nini, kuna ng'ombe, hawezi kuona. Ndio maana hatuwezi kuviona viumbe vya kiroho. Unapotoka kwenye mwili, wewe roho ndio unaanza kuona malaika, unaanza kuona vitu vile ambavyo huwezi kuviona. Lakini mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu pia. Mungu, Biblia inasema, je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Miili yetu. Lakini mwili wako nikwambie, ni rasilimali, ni nyenzo ya ajabu kwenye mambo ya kiroho na kwenye mambo ya kawaida. Nafsi na roho zinapanga taji kulima, lakini vinamhitaji mwili ili kulima. Nahitaji kwenda, mwili unahitajika nitembee. Kwenye mambo ya kiroho kadhalika, mimi roho ili nisafiri kwenda kwenye njia, nahitaji mwili. Hawa wanasimama hapo wanaimba, ni roho na nafsi, lakini vinahitaji mwili. Kwa hiyo mwili chunga, tutazungumza juma lijalo kidogo. Unakuta kijana ameachia pikipiki spidi 80 100 katikati ya mji. Uje kuona watu wamekufa ghafla. Kwa hiyo ujaona walemavu barabarani huko peke yako, unakimbilia wapi? Kwa hiyo hiki ni kitu muhimu sana. Kataa kabisa magonjwa, laana, balaa na misiba. Mtu mmoja alisema hivi, adui wa Watanzania alianza ujinga, akaja nini? Niko peke yangu? Umaskini, alafu nini? Magonjwa ni adui. Alafu unakaa tu kienyeji tu, kunywa kunywa tu maji, sema kwa imani maji machafu. Juma ijayo tutazungumzia na wadokeza, nataka nikuonyeshe usikose. Mtu anakula tu, bora anakula, bora ajaze tumbo. Ni wewe. Mimi ningefurahi, yani mama anapopika anakuwa anajua hiki kinaenda kufanya kazi fulani kwenye mwili wa mume wangu, wa watoto wangu. Sio kupika maharage haya kweli yanafanya nini? Ujue. Nakwambia siku moja tumeenda mara fulani sisi, wakatupikia ugali, ubwabwa, mihogo, samaki, nyama, dagaa na kuku. Hapo umemaliza. Wao wanajua yani wametukirimu. Hakuna mboga za majani, hakuna matunda na nini. Naombeni kwenye afya msicheze, ili muwe salama. Namba moja, Jumapili ijayo tutazungumzia elimu ya afya, kawaida tu kabisa. Hatuna sababu ya kuendelea kuwa wagonjwa. Nasema haya kabisa. Afya ni mtaji kwenye mambo ya kiroho. Afya ni mtaji kwenye mambo ya kawaida. Sema amen. Namba moja, kumcha Mungu. Nikupe maandiko machache. Moja wapo Kutoka 15:26 anasema, kama utanitii kweli kweli, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mwelewe Mungu. Lakini Kutoka 23:22 amesema, mimi nitakuwa adui wa maadui zako na mtesi wa watesi. Na tumeona watesi sio wachawi tu, majini sio wachawi. Kwa Lile la huyo mtu aliyesema adui wa Tanzania ni ujinga, maradhi na umaskini. Maanake Mungu anakuwa adui hata wa magonjwa yako. Ukishuka hiyo hiyo 23 mstari wa 23 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana, nami nitaondoa ugonjwa katikati yako, nitaponya maji na chakula. Tumika, mche Mungu. Ndugu zangu, nazungumzia mwili. Tumeumbwa kwa njia ya ajabu, mwili, nafsi na roho, na tukaeleza baadhi ambayo tuna muda kuyarudia, lakini tuangalie mahitaji makuu ya mwili wako. Tuanzie mambo ya kiroho. Wiki ijayo tutazungumzia kidogo habari ya vyakula na mfumo wa maisha na nini na mambo mengine, lakini hapa jambo la kwanza ni kumcha Mungu, ili kama unataka kuwa na afya, mwili wako ubaki salama, usiguse dhambi. Nimeizungumza dhambi na taisema dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Hata shetani mwenyewe mwasisi wa dhambi haijamwacha salama wewe. Na dhambi ni wage na jidai, ni starehe, ni nini, hakuna. Kataa. Tulishazungumza huko nyuma, tamaa za mwili ziepukeni. Chukua tahadhari ya mazingira hatarishi ya dalili na vyanzo vya dhambi husika. Tukamwangalia binti mmoja juma iliyopita, ni ana CGM fulani ni zinzi, nikajidai naumwa. Vipi anaumwa? Kwa hiyo naomba Tamari aje anihudumie. Wewe kweli mchungaji, kweli mchungaji, wewe kweli, kwa nini huyu samahani asiseme mwambie shangazi aje anihudumie? Tamari mwana CGM mwenzie, binti, na wimbo uliokuwa unasema tafadhali chonde chonde, msiwashe tamaa za mwili, msiyachochee kabla ya wakati wake. Subiri upikiwe, upakuliwe, ndio ukaribishwe mezani, sio kufanya vinginevyo. Naye alipoambiwa, mimi hata kama nimeshika mchungaji asema kwa mfano binti kwamba wewe Perpetua, nimesikia Yusufu anaumwa, nenda ukampikie, na amepanga single peke yake. Ataambia mchungaji hapana. Kwa nini asiende mwenyekiti wa kina mama? Nashtuka. Mchungaji amepigwa, binti naye amepigwa, ni kwenda haya pika pika, akaandaa sebuleni. Narudia haya. Bwana asifiwe. Tayari chakula njoo ule. Ubarikiwe, ubarikiwe. Niletee huku chumbani. Haya. Hivi. Hata. Nakwambia wewe kama umeshiba. Wewe huna njaa wewe. Naendelea kusema kwa mchungaji. Tena wewe sio wa kutenga, wewe ni kufukuzwa. Una sije wewe. Upendo mkubwa. Nenda kumwambia mchungaji. Kwa hiyo mambo haya yanawezekana. Usiguse dhambi tafadhali. Dhambi imeharibu mfumo wetu. Nilimsema binti yangu moja, mtoto wa dada yangu, japo mimi najua kama asingepata ajali zile, kichwa kilikuwa hatari. Amefanya mtihani, selection ya kwanza hakuchaguliwa, ana mimba. Wewe nani mpangaji? Tulifukuza yule mpangaji.
Zijazo. Mungu akasaidia, selection ya pili akachaguliwa, majina akaja, tukabaki tunalia kachama, akaenda Kate hapo Kate High School. Nasema yeye ni mtoto wangu, hata kama akikwazika atajua mwenyewe. Yeye anamwaga mboga, mimi namwaga ugali sasa. Na mtu mwenye hekima anajifunza kwa makosa ya simdhalilishe, nataka wewe ujifunze, usirudie makosa. Kule kule tena mimba ingine. We mimba ingine. Hapana, mimba utasoma tu. Alisiti, akatoboa. Mpaka sasa hivi ana degree. Sasa misukosuko yote angekuwa ametulia mpaka sasa. Sasa tumalizie pointi hii kwamba chonde chonde kumcha Mungu. Mungu ameahidi. Yaani ukitaka, maana huku kumcha Mungu kuna kuepusha maradhi haya ya kawaida ambayo tutayazungumzia Jumapili ijayo, na kuna kuepusha hata maradhi ya kigiza.
Amina.
Jumapili nitakwambia hivi, na naweza kukwambia zingatia kanuni za afya. Sio mimi nimeokoka. Kwani nimeokoka ni kwa mjinga? Lakini unaweza ukatia kanuni za afya, mapepo hayajui kanuni za afya. Ndiyo maana tuna hakika mtu aliyemcha Mungu ana uwezo, ana asilimia kubwa ya kuwa na afya. Na 10:27 inasemaje Mithali? Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu. Na ahadi zingine ambazo Mungu ameziahidi hapa, ninaomba tafadhali mche Mungu, mtumikie, soma neno, omba, ishi maisha ya kumcha Mungu. Dunia tulipo sipo salama. Ilitabiriwa habari ya tauni, magonjwa ya kutisha, utapateje kupona? Jalini wokovu, watu wa Mungu. Kwa nini? Ndilo hitaji kuu la mwili wako, afya. Ukishakuwa na afya, masomo utapanga, yatapangika. Shughuli wewe utalima, wewe mgonjwa. Utafuata mkaa, wewe mgonjwa, wewe. Nani atakuajiri wewe hausigere mgonjwa? Huko naomba kazi. Wewe. Naomba usicheze na afya. Naomba jali afya. Naomba jali afya. Mungu atakuponya, atakulinda. Haleluya. Juma ijayo tutazungumza. Tazungumzia hata ulaji, mfumo wa maisha. Mwingine ukawa uchungu uchungu, pressure zote za kwako. Kwa shida, kwa lipi? Kwa hiyo naomba nimalizie hapa kwamba Mungu ametuumba kwa njia ya ajabu. Tuna mwili, tuna nafsi na roho. Leo kwa uchache tumeangalia mahitaji makuu, basic need ya mwili wako, pamoja na mchanganuo wa kielimu kwamba kuna chakula, malazi na mavazi. Tumezungumzia habari ya afya. Chunga afya. Naomba chunga afya. Narudia tena andiko la Mithali 4:23 pamoja na tafsiri zingine inazungumzia afya, kwamba linda afya, binti, kijana, mama, linda afya. Na ili uwe salama, tafadhali kumcha Mungu ndiko kuliko na afya, ndiko kuliko na ameahidi kwamba atatuponya. Wewe uliye salama uwe mzima. Wewe ambaye umepitia changamoto mbalimbali za kiafya, bado huwa nawahubiria, ninamwamini Mungu. Mwingine akishaugua kama ni pressure, anasema naomba nikufa. Hafi mtu hapo. Acha kukirikiri mambo ya ajabu ajabu, ni kusaidia shetani, ni binamu yako. Au ugonjwa ni kufa tu, hakuna. Pata muda, njoo nikubali.
Nikupige kwanza sala ya toba. Mbona mseme amina? Narudia tena. Sasa mke wa mtu wewe ujanja ujanja wewe. Piga kwanza sala ya toba na maombi. Kama mume ni Dodoma, nililia Dodoma, mzee wangu wa kanisa. Nasema toka kumzika mzee wangu wa kanisa nilipenda. Limbe lake okoka, okoka na wewe, koka, okoka na wewe. Mwisho wa siku anakuja kupima, anaumwa magonjwa ya zinaa. Anamuuliza mke wake, mume wangu, watoto wataishije? Ulikosa nini kwangu ulichoenda ukitafuta huko? Kubali sana toba, tufe tukamwone Mungu. Mimi hapa nikifa naenda kumwona Mungu, maana sio chanzo cha ugonjwa huu, chanzo ni wewe.